To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 26 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele, kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako siku hii ya leo. Lakini nikukumbushe pia, ambayo ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Leo, pasipo kulisahau gazeti la Majira na gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kuweza kuangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa kubwa ikimuonesha huyu ni Prince Dube, na habari hii inaandika Dube ang'oa kifaa Azam, Dube ang'oa kifaa Azam, huku Yanga yamtumia akili kubwa. Ofa ya Simba ya Pwaya aandika barua 8 ya Susa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Dube ang'oa kifaa Azam, Yanga yatumia akili kubwa, ofa ya Simba ya poa, huku aandika barua 8 huku akisusa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia kuna habari ambayo inaendelea ikisema Dube amekaa kwa Azam FC kwa miaka 3.5, na katika kipindi hicho Azam yenyewe imeweza kufanya naye makubwa, huku habari nyingine ikiandika milioni 700 dau la Dube kuweza kumuuza Dube ili aweze kuondoka katika kikosi cha Azam FC. Lakini pia kuna ratiba hapa ikionyesha Pacome afunguka usiku Jumamosi Machi 30 kwa Mkapa Yanga this Mamelodi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, ambako kutakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba wakimkaribisha National Al tarehe 29, huku Yanga Afrika wakimkaribisha Mamelodi Sundowns majira ya saa 3 kunako siku ya tarehe 30 Machi 2024, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Arusha yashika tiketi ligi kuu, Arusha yashika tiketi ya ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mambo freshi wasakwa United katika ukurasa 9. Gazeti linaandika kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya kirafiki leo Jumanne, England kuweza kupiga dhidi ya Ubelgiji majira ya saa 4:15 za usiku katika dimba la Wembley katika ukurasa 22 ndio kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, na mzungumzia Pacome Zouzoua, na habari hii inaandika Pacome Aucho fiti kuweza kuivaa Mamelodi, huku yao bado hatari, huku Kibwana naye akieleza hajaweza kukaa sawa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Stars yaishushia hasira Mongoli, huko katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Alia Rail kumzuia kucheza Olympic, Alia Rail kumzuia kucheza Olympic katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, na habari hii inaandika Taifa Stars yaichapa Mongoli goli 3-0 FIFA Series. Taifa Stars yaichapa Mongoli goli 3-0 FIFA Series, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Tottenham waandaa paundi milioni 40 kumnunua Gallagher, huku habari nyingine ikiandika beki wa zamani wa Simba Yanga ya zamani Waso afariki dunia katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni mchezaji kutokea pale katika kikosi hiki, na habari hii inaandika Stars yaichapa Mongoli goli 3-0, Simba yatozwa faini kwa vitendo vya ushirikina, huku habari nyingine ikiandika Nyoni ulimwengu wafutiwa kadi nyekundu ya Kirumba katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine inaandika mwanachama mkongwe wa Yanga mzee Maneno afariki dunia Dodoma katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Aishi Salma Nula, na habari hii inaandika Simba Yanga za hapa kuweza kuufa na Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns, huku habari nyingine ikiandika Mwana FA ataka rekodi uwanja wa Mkapa na Manula kufanyiwa uchunguzi wa nyonga yake, huku habari nyingine ikiandika Stars yeng'ara yaichapa Mongoli goli 3-0, Kevin John aongoza mauaji katika ukurasa wa 9 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beki wa Simba Sport Club na Yanga Ramadhani Waso afariki dunia, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 9. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hilo la Uelekeo Sport, kuna habari picha ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia wapo wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na habari hii inaandika Mudathir Yahya apewa mikoba, Mudathir Yahya apewa mkoba. Mechi hii inaitwa Muda Day, huku Taifa Stars yang'ara FIFA Series goli 3-0 na Wizkid kinara wa tuzo za Afrika katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kramo bado kuweza kuitumikia Simba katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Abdul Sop, mchezaji wa kikosi cha Azam FC na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika kiroho safi Sopu apiga bao la kideo, kiroho safi Sopu apiga bao la kideo, huku habari nyingine ikiandika Stars yaitandika Mongoli goli 3-0. Pacome sasa kuivaa Mamelodi, na rais wa ZFF ahidi kuweza kurudisha Muungano Cup katika ukurasa 9 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hizi ndio mechi tano muhimu za leo katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Stars yatakata mechi za FIFA, huku habari nyingine ikiandika Simba yapigwa faini kwa vitendo vya ulozi, na Yanga simu ziite tukutane kwa Mkapa. Yanga waje na kauli mbiu ya muda day, simu ziite tukutane kwa Mkapa, huku KMC yaisaka nafasi ya 4 na Olunga anakaribia kuweza kufunga mabao mengi Kenya katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga Sport Club Mamelodi Sundowns ni muda day.
Kuanza hamasa rasmi leo hii, wachezaji wao wapo kamili. Simba Sports Club yapigwa faini ya milioni 1 kwa ulozi, huku Taifa Stars yaichapa Mongoli goli 3-0, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru kweli daima, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Taifa Stars yaipasua Mongoli kibabe, Taifa Stars yaipasua Mongoli kibabe. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marekani bingwa CONCACAF Nations League, huku habari nyingine ikiandika sasa ni zamu ya Mudathir Yahya, simu ziite Yanga kuja na kauli mbiu mpya, huku Tembo Warriors mguu sawa Afrika na West Ham ya mnyatia Terry. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.